Ni siku nyingine nzuri tena, siku mpya, Jumatatu tulivu. Heri ya siku ya Mwalimu Nyerere, Happy Nyerere Day, siku nzuri kabisa ambayo utakwenda kutizama yale yote ya kimichezo kupitia Sports Recap ya FGA TV. Na licha ya kuwa ni siku ya mapumziko, bado kuna heka heka nyingi pia za kimichezo zinazoendelea duniani kote. Mimi ni Kiepa Benedicto, mwenzangu ni Mohamed Kisebengo Mogado. Tuko hapa kufuatilia kwa makini yale yote yaliyotokea ya kimichezo katika weekend hii ambayo imepita. Kubwa zaidi tunazo taarifa kutoka pale jijini Mwanza. Pamba sasa yamewafika shingoni. Mwalimu Goran Kapnovic bila shaka yuko hatiani kutupiwa virago, anataka kuachana na kocha huyo. Kunani hasa juu ya kocha huyo? Takuja pia tutizame hapa kwa karibu kabisa. Kwingine tutakwenda pale Babati Manyara, Fountain Gate FC, neema yazidi kumiminika kwao. Nini zaidi ambacho wanacho, tutakwenda tutizame kabisa huko. Lakini katika anga za kimataifa tutakwenda barani Ulaya kutizama zaidi matokeo ya michezo ya UEFA National Leagues. Nini ambacho kipo huko, takuja tutizame hapa wote kwa pamoja. Hayo machache na mengine mengi ambayo tutakwenda kuyatizama hapa, ni kusi kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa Sports Recap katika siku hii ya leo. Kama ambavyo nimekujuza hapo awali, naye hapa Mohamed Kisebengo Mogado, weekend ina taarifa mbali, michezo ikiendelea kupigwa.
Na weekend Kiepo ilikuwa ni nzuri, na sasa hivi tunasema ile international break ni kama ndio tumeimaliza jana Jumapili.
Na tuanze moja kwa moja kutoka jijini Mwanza. Bwana, Pamba Jiji FC ambao wamepanda daraja msimu uliopita wakimaliza nafasi ya pili kwenye ligi ya Championship, wamefikia makubaliano mpaka sasa, to taarifa za ambazo ninazo za ndani kabisa za kuachana na kocha wao Goran Kopnovic ambaye pia aliwahi kufundisha Tabora United, lakini miaka ya nyuma kidogo aliwahi kupita ndani ya Simba Sports Club. Goran alifundisha ndani ya Simba, amekuja ameifundisha Tabora, sasa ndani ya Pamba mambo yanamwendea kombo. Nini ambacho unadhani kinamkwamisha Goran? Ni kwamba hii ligi kwa nini namsumbua, kati ni mwalimu ambaye amepita kufundisha hapa mara kadhaa?
Kwa alivyopita Simba pamoja na Tabora United nafikiri ni scenario tofauti Kiepo na hii ambayo inamkuta sasa hivi ambapo yupo na timu ya Pamba Jiji. Yes, akiwa na klabu ya Simba nafikiri kuna ni yeye mwenyewe kuna vitu alishindwa kudeliver kwa wachezaji na kuna namna pia mfumo nafikiri ya hivi vilabu vyetu hapa Tanzania. Unajua kuna namna pia makocha wa kigeni wakija inabidi kidogo wajitwist ili waweze kuendana vizuri na mifumo ya mpira wetu hapa Tanzania. Au ukija kumwangalia Goran Kopnovic yule Tabora United, kwa asilimia fulani unaweza kusema ni kwa sababu tu labda kocha au timu inapofanya vibaya huwezi kufukuza wachezaji wote 32. Lazima hatua ataangaliwa labda ni mwalimu ni nani atolewe ili abadilishwe. Ndio hiyo hiyo hali ambayo inamkuta akiwa na Pamba Jiji. Pamba amepanda ligi, hawatoi kile ambacho mwalimu anakitaka. Kuna muda kabisa ukimwangalia kocha unaona yuko disappointment na kile ambacho kinafanyika ndani ya kiwanja. So nafikiri yes, kocha Goran ni kwa sababu tu yeye ni kocha na kuna namna kocha inabidi ubebe, yani kuna zile lawama zote wewe utazipokea kwa sababu mchezaji anaweza akakosa goli la wazi. Lakini mwisho wa siku kocha anakuja kulaumiwa tujapata matokeo. Sasa mchezaji amekosa goli la wazi, mimi nahusika nini? Tumepata penalti labda mchezaji amekosa, kocha mimi kosa langu liko wapi? Tunasema tutamlaumu kocha pale ambapo timu itashindwa kupossess mpira, timu itakosa shape ya ulinzi, timu itakuwa haionekani inafanya nini uwanjani. Kuna game unaangalia, yani team A dhidi ya team B, alafu ukiambiwa hebu niambie team B inacheza mpira gani, unashindwa kueleza. Sasa hapo ndo tutarudi kwa kocha. Kocha, uwanja wa mazoezi unafundisha kitu gani? Lakini hem tukumbuke mechi ya Pamba dhidi ya Young Africans. Timu ilicheza vizuri sana Yanga. Walikuwa wanafanya build up zao vizuri, ulikuwa unaona zile change the position and role, watu rotation inayofanyika, mtu anapiga pasi anafungua chumba kingine anaomba hivyo. Kwa nasema yes, hii team ni swala la muda, lakini pia kuna quality inabidi iongezeke. Tunataja sana vilabu vikubwa, Simba, Yanga, Azam, lakini ukija kuangalia sifa kubwa vile vilabu sio tu benchi la ufundi peke yake, bali pia kuna wachezaji ambao wanakuwa wako pale wana ubora mkubwa sana. Kwa hiyo ukichukua ule ubora wa wachezaji ukachukua tena ubora wa makocha na kocha Goran kama wanavyosema hizo zimekufikia, nafikiri wajiangalie sana. Unaweza ukaleta kocha mwingine lakini naye akaendelea kustruggle, kwa sababu kocha mwingine pia akija, kumbuke naye atahitaji muda akae na timu, asome tabia za wachezaji ili aweze naye kuimplement vitu vyake vipya na vitu vingine kama hivyo. So huyu naye ndani ya muda ni matokeo gani atayapata? Kwa sababu atakapohitaji muda akiomba hata miezi mitatu, maana yake miezi mitatu ni siku 90.
Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu amekutana na kina nani? Mshadondosha point ngapi? Mimi naamini Pamba sasa hivi kuachana na kocha Goram ni kama maamuzi ya haraka sana kutokana na timu. Okay, kwa ukiuliza Pamba ameseti standard gani kwenye ligi kuu ya Tanzania bara? Kwa sababu kwa mfano kocha sasa hivi akienda labda akienda useme hivi na Dodoma Jiji, kocha akienda KMC, kocha labda akienda Fountain, yani tuziache Simba, Yanga na Azam, tuje tu hizi timu za daraja la kati. Kocha ukienda kwenye hizo timu tayari kuna standard wameiset kama yani tayari ipo. Kwa hiyo hata ukifanya chini ya watu watajua kwa haraka. No, KMC haichezi hivi. Hii sio quality ya Fountain, huu sio ubora wa Dodoma Jiji. Mwalimu kitu gani kipi unatuletea? So Pamba sijajua wameangalia kitu gani hasa labda mpaka anataka wafikie uamuzi wa kuachana na kocha Goram, lakini mimi nafikiri bado Pamba ilibidi wajipe mdani. Lengo kubwa la Pamba msimu huu ilibidi wapambane kusalia tu ligi kuu. Yaani haijalishi wamemaliza nafasi ya ngapi, ila wajitahidi kusalia kwenye ligi kuu. Kwa hili la Pamba nafikiri inabidi kwanza wafikirie tena vizuri kabla ya kufanya maamuzi.
Basi sawa, Pamba wanapaswa kufikiria vizuri vizuri kabisa kabla hawajafanya maamuzi. Ndivyo ambavyo anazungumza hapa Mohamed Kisebengo, na hiyo ni taarifa ya mwalimu Goran Kupnovic ambaye anahusishwa kuachana na klabu ya Pamba wanatipilinda Ndawa kutokea Mwanza. Tukiachana na taarifa hiyo bwana, kama ambavyo walisema hapa awali bwana, jana timu yetu ya taifa chini ya miaka 20 Ngorongoro Heroes wamepata ushindi wa mabao 3-0, lakini kubwa zaidi wameshafuzu ile hatua ya nusu fainali ya kusaka tiketi ya kufuzu AFCON kwa timu za chini ya miaka 20. Bwana, watoto wanaubonda sana
katika kila eneo la uwanja. Unaona kila mchezaji ambaye anashika mpira tayari ana option zaidi ya moja ya kupiga pasi. Then ukija kuangalia kitu kikubwa ambacho nilichokipenda pia jana, back passes zilikuwa chache sana kwa upande wetu. Yaani wachezaji wetu wakitoka kwenda kufanya lakini wanaenda mbele. Na nafikiri benchi la ufundi la Ngorongoro Heroes pia inabidi wapewe maua yao ya kutosha. Niliona Ngorongoro Heroes ambayo inacheza ikiwa na mentality ya wakubwa, yani mtu kija kwa haraka haraka ambaye hujui nini kinaendelea, unaweza kusema hii ni timu ya taifa ya Tanzania the way inavyocheza. Ni vijana wadogo wana maamuzi ya haraka sana, wanafanya pia maamuzi sahihi. Yani kuna namna ambavyo mtu kimtajia kijana mdogo huwa ana picture. Ni mtu ambaye anakuwa na mambo mengi, anapenda kidogo vyenga, kucheza na jukwaa, kufanyaje, lakini no. Yani jana ilikuwa receive, anatoa, ana receive, anaachia, ana receive, anaachia, anatafuta position hivyo. Yani ilikuwa ile simple football. Walikuwa wanarahisisha sana vitu. Na nafikiri kile kitu kikiendelea kufanyika, tunatengeneza kesho bora sana ya mpira wetu wa Tanzania, kwa sababu pale kuna vijana kutoka vilabu mbalimbali, yani kuanzia vile vikubwa mpaka vilabu vya chini kabisa. Unaona anacheza Captain Lameck Lawi ambaye hapa katikati kidogo kama msimu hakuanza vizuri, lakini unamuona akiwa na Ngorongoro Heroes tayari anaanza kugain ule ubora wake unaonekana. Jana wale Rwanda tuliwashambulia sana hasa kipindi cha pili, lakini pia nipende tu kumpa pongezi goalkeeper wao, yani kijana ambaye anaonyesha kama akiendelea kuwa vile kile nilichokiona jana, kama ile itakuwa ni performance yake ya mara kwa mara. Goalkeeper ambaye anajua kucheza na mistari yake, goalkeeper yani kipa kiongozi, like tunaweza kusema Djigui Diarra. Japokuwa Djigui Diarra watu kuna kitu unajua kwa tofauti kati ya keeper sweeper na ball keeper. Djigui Diarra sio keeper sweeper. Unajua maana ya sweeper kwenye football? Sweeper ni ule, unajua zamani tukicheza football kuna wale mabeki kwamba beki asifiwe, mpira ukija anaurudisha kama ulivyo. Ile ndo kazi ya sweeper. Yani sweeper hana mambo mengi, mpira ukija anaurudisha kama ulivyo mpira. Lakini ukimwangalia Djigui Diarra, yule sio keeper sweeper, yule ni ball keeper, kwa sababu anaweza akapigiwa pasi, ana receive mpira, anatoa, yani ni kama naye anakuwa sehemu ya kuchezesha timu, yeye habutui. Ana kadri games zinavyozidi kuendelea ndo tunaona ubora unazidi kuonekana. Kama kuna mtu pia alikuwa haifuatilii, basi mimi namshauri kuna game tamu sana utaishuhudia. Kipa jana tumekaa Bandaumiza lilijaa. Mimi sinajua penda kuangalia boli Bandaumiza kule. Kwa hiyo Bandaumiza lilijaa, mtu ni game kubwa no, ni Ngorongoro Heroes wanacheza dhidi ya Rwanda. Lakini pia sasa hivi unajua hamasa kwa Watanzania imezidi kuwa juu sana, mpira wetu pia tunaupenda sana. Kwa hiyo hii napenda iendelee hivi hivi ili tutengeneze kesho bora kwa ajili ya mpira wetu kwa ujumla.
Sawa, tukiendelea kuangazia hao vijana wa Ngorongoro Heroes ambao tayari wameshafuzu hatua ya nusu fainali ya kusaka tiketi ya kufuzu AFCON chini ya miaka 20. Tukiachana na taarifa hiyo, twende pale Babati mkoani Manyara. Bwana, Fountain Gate FC mara baada ya kurejea kutoka kwenye mapumziko mafupi kwa wachezaji wameanza mazoezi, na hapo jana Walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Arusha Combine, mchezo ambao waliibuka na ushindi mnono kwelikweli mabao 7-1. Ni kama kuna bomu hivi kocha Mohamed Muya analitengeneza ili sasa KMC atakapokuja Tanzanite kwa raha aweze kumlipua.
Ya, naamini kati ya makocha ambao mara zote nikiwazungumza siachi kusema kwamba ni makocha bora ni kocha Mohamed Muya, kwa sababu kila anachokifanya kiwanjani kinaonekana. Unajua ni ngumu sana kufundisha hizi timu za daraja la kati alafu ukaonyesha ubora wako kwa mfululizo, yani week in week out. Kuna muda unatumia kikosi kizima wachezaji wazawa alafu bado unatoa top performance. Ni kitu ambacho kwenye football yetu kama watu wengi hawakiamini, lakini kocha Mohamed Muya anaonyesha ule uthubutu na kile anachokifanya anaonyesha kwamba nina uhakika nacho, sibahatishi. Unakuja kuizungumzia Fountain ambayo mpaka sasa hivi, yani kabla kwenda hii international break, ni ukitaja vilabu vilivyokuwa vina performance bora basi yenyewe utaiweka pale juu, unaiona Fountain. Lakini pia mbali na hivyo, kocha Mohamed Muya pia unajua kuna tofauti kati ya kuwa na wachezaji wengi na kuwa na kikosi kipana. Kocha Mohamed Muya ameweza kutengeneza kupata kikosi kipana, yani wale first 11 ambao wanaanza na bench kuna kuwa hakuna tofauti mkubwa sana wa viwango. Yani akitoka mtu akiingia mtu kuna kitu anakuja kubadilisha, akitoka mtu akiingia mtu kuna kitu anaweza kubadilisha. Hiyo tu unajua sometimes vilabu vikubwa pia huwa vinabebwa na quality ya wachezaji ambao wapo. Unaweza ukawa ni kocha lakini wachezaji pia wakakusaidia. Lakini changamoto nyingine wanaokutanaga nao makocha wa timu hizi za daraja la kati sometimes ni aina ya quality ya wachezaji ambao wanayo. Kuna maelekezo wanawapa wanashindwa kudeliver. Sio kwamba mtu hawezi, lakini kuna yani yale maelekezo unaompa yako juu ya uwezo wake. Yani kuna mahala uwezo wake umeishia. Sasa kile kitu unachotaka kumpa kipo juu ya uwezo wake. Ndo hapo sasa utakapokaa kuopt kwamba okay, sometimes mchezaji fulani na ana timu fulani kwa sababu ana wachezaji 1 2 3 kuna matokeo wanayapata. Lakini ni tofauti kwa kocha Mohamed Muya. Timu ameichukua, ameipokea, alianza kwenye nyakati ngumu sana kwa sababu wakati anapokea timu kuna wachezaji wengi pia walikuwa wameondoka bora. Sasa kurecruit wachezaji wapya ndani ya muda mfupi, utengeneze chemistry, utengeneze timu ambayo itaweza kuwa bora kama hivi tunavyoiona Fountain Gate, ilikuwa ni kitu kigumu, lakini ameipokea, ameweza kufanyia kazi changamoto zake. Na jana pia kulikuwa kuna mchezo wa kirafiki kama ulivyosema, na matokeo yenyewe yanajielezea. Na mechi za kirafiki ni nzuri kwa sababu pia zina boost. Unajua wachezaji wamekaa muda mrefu hawajacheza mechi, sio wote wameitwa timu za taifa. Kwa hiyo wale ambao wapo mazoezi peke yake mara zote nasemaga hayatoshi. Yaani hata ufanye mazoezi mwezi mzima usipopata mechi bado kuna kitu kitapungua kwa timu yako. Kwa hiyo tusubiri sasa tuone kwenye ligi pia moto utaendelea ule ule.
Sawa. Kikubwa zaidi tumeshuhudia wameweza kufanya kitu kizuri sana Fountain Gate FC wakiweza kutoa mwalimu kwa maana kocha bora wa mwezi Septemba, lakini pia kama ilivyo kwa mchezaji bora wa mwezi Septemba. Bila shaka hazina.
Zingekuwa zina kona kona ungekuwa ushasikia sasa hivi. Zingekuwa zina kona kona tayari tungefahamu, lakini ni ngumu sana kukataa kwamba kocha Mohamed Muya yani hastahili kuwa kocha bora wa mwezi wa 9 au Selemani Mwalimu hastahili kuwa mchezaji bora wa mwezi wa 9. Yaani tunasema Fountain amepita kwenye zile njia za Chelsea kwa sababu pia Chelsea mchezaji bora wa mwezi wa EPL amechukua Cole Palmer, kocha bora wa mwezi amechukua Enzo Maresca. Kwa hiyo anakuwa anapita kwenye njia hizo. Na hizi tuzo za mwezi unapewa kutokana na performance yako ya mwezi ulioonyesha. Unamzungumzia Selemani Mwalimu kwenye mwezi wa 9 amescore takriban goli 3-4 kama sikosei kwenye mwezi wa 9. Kwa hiyo kuna kitu gani kingine ambacho utahitaji kutoka kwake? Ametoa performance bora, acha tu magoli, lakini ukija kuangalia game yake humo ndani ukiangalia vizuri ana assist kama sio moja mbili pia. Kwa hiyo unamzungumzia mchezaji ambaye ameonyesha hii performance ya mwezi wa 9 ndio imemfanya pia apate call up ya national team kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo nafikiri kwa Selemani Mwalimu no doubt, lakini pia hata kwa kocha Mohamed Muya, yani huwezi kusema nyimbo bora msanii fulani alafu producer bora asiwe. Ni sasa mimi nimekuwaje bora alafu producer wangu asiwe bora? Kwa hiyo nafikiri pia kwa kocha Mohamed Muya kile anachokifanya kwenye team tumeona, lakini kikubwa sana cha kiufundi ameweza kuimprove. Mimi navutiwa sana na Kihimbwa. Ya kiwango cha Kihimbwa ni kama watu walishaanza kumsahau hivi. Lakini chini ya kocha Mohamed Muya naona Kihimbwa ni kama anazaliwa upya. Ni mchezaji ambaye mpira ukiwa mguuni kwake unajua mpira uko sehemu salama, the way anavyo dribble, the way anavyoweza kuprotect mpira, anavyoweza kulink na wachezaji wenzake, ni aina ya wachezaji ambao wapo kwenye ubora mkubwa sana. Lakini pia utamzungumzia Dickson Ambundo ambaye pia naye game yake imebadilika kwa asilimia kubwa sana. Dickson Ambundo tokea awe chini ya kocha Mohamed Muya naona anacheza ile modern winger, tunasema jinsi ya kucut in. Mawinga wa zamani unajua tulikuwa Tunawaita mawinga kibendera, ni winga lazima akimbia amalize kibendera alafu ndo apige cross za kina Antonio Valencia hizo. Kwa hiyo modern football imebadilika, kuna mawinga wengi sasa hivi wana cut in. Pia hivi vitu vya kitaalamu mpaka muundo pia game yake imebadilika sana kwa namna hiyo.
Sawa, kwa tunazungumza hapa Fountain Gate FC ambao kuwa na wakati bora BC kwa barani Ulaya. Tuangalie habari za kimataifa bwana. Huko kimataifa kubwa zaidi ni michuano ya UEFA National League. Michezo mbalimbali imepigwa weekend hii na tutajaribu tupite hapa tupite yake ili tuone wakubwa walipona pona vipi ambavyo unaweza kuzungumza. Mechi kubwa ni zile chache tu, mechi kubwa mingine ni mataifa ya kawaida. Finland bwana walipokea 3-1 mbele ya England. England ambao walitoka kupoteza mchezo mbele ya Ugiriki. Mechi ambayo hakuna mtu ambaye aliamini kwamba inawezekana vipi Ugiriki akamfunga Uingereza, lakini mechi ya jana wameweza kuibuka na ushindi wa 3-1.
Nafikiri ilikuwa ni moja kati ya game nzuri sana hasa kwa upande wa England. Yes, ni game waliingia akiwa na tension kubwa. Mchezo uliopita tumepoteza, mechi ishaisha, kuna dakika 90 za leo pia tunazifanyia nini? Kwa hiyo ilikuwa ni ushambuliaji dhidi ya uzuiaji. So kwenye mchezo wa jana England alionyesha ukubwa wake. Yes, mchezo uliopita alipoteza, kitu cha kawaida kwenye football, lakini mchezo wa jana alifanya total dominance, alitawala kwenye kila detail ya mchezo, yani ushambuliaji, uzuiaji, kutengeneza mashambulizi, kila kitu England alikuwa yuko on top. Lakini kitu kikubwa sana nafikiri hata pia watu wengi waliotazama ile mechi waliondoka nacho ni ile goli la Trent Alexander-Arnold, ile free kick aliyoipiga. Ile unaweza kaiweka alafu ukamtumia hata baba mkwe. Akasema bwana hapa naweza nikakupunguzia kidogo mahari. Kwa hiyo ilikuwa ni game nzuri sana kwa England.
Sawa, Ugiriki ni kama wameamua mara baada ya kuwafunga England 2-1, jana pia wakawafunga Ireland 2-0. Unaweza kama watu wakawatizama Ugiriki ikawa ni surprise safari hii.
Yeah, so kwa Ugiriki nafikiri kwenye hii michuano imekuwa kama surprise package. Unajua kuna zile timu ambazo waga zina kwenye tournament kama hizi zinakujaga kutoa matokeo ambayo watu wengi hawajatarajia. Hakuna alitarajia kwamba Ugiriki anaweza kumfunga England. Jana pia dhidi ya Ecuador umeona amejiokotea alama zake. Kwa hiyo hujui kwamba wataendelea kufanya hivi au ndo gari litaishia mafuta hapa hapa. Kwa hiyo kwa Ugiriki nafikiri ngoja tuwape muda kidogo tuendelee kuwatazama. Huenda akawa ni bora, lakini kwa performance yao niliyoiona kwenye mechi dhidi ya England ni taifa ambalo kama wataendelea kufanya kile ambacho kifanya kwenye mchezo dhidi ya England, basi naamini kuna mataifa mengi wanaweza kayasumbua.
Okay, sawa, lakini pia mchezo mwingine pia ambao uliwashangaza watu ni mchezo Austria dhidi ya Norway. Bwana, jana dhahama kubwa ilimkuta Erling Haaland na taifa lake la Norway wakikubali kichapo cha mabao 5-1. Haaland hoi.
Nafikiri Norway pia imekuwa maarufu kwa sababu ya Haaland. Yaani ni taifa ambalo okay, tukishamtoa Haaland tunamwangalia nani mwingine? Martin Odegaard kuyapata. Kwa sababu huwezi kusema kila siku tu Haaland atafanya maajabu, labda Odegaard atafanya maajabu. No, football inategemea timu nzima. Yaani ni system yote, timu inafanyaje, mna operate vipi, katika mfumo upi, katika muundo upi. So kwa Norway mimi naona matokeo aliyopata alistahili.
Yes, Norway wamepata matokeo ambayo walikuwa wamestahili, hivyo ambavyo Mohamed Kisebengo Mogado anatuambia. Na hapa nikukumbushe tu tunafika tamati ya Sports Recap. Asante kwa wakati wako, nikutakia maadhimisho mema ya siku ya Mwalimu Nyerere.